Kinondoni imeongoza kwa ufaulu na kuwa ya kwanza kwa ufaulu wa darasa la kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Hilo ni jambo la kuendelea kujivunia. Lakini mbali ya kuongoza kuwa wa kwanza katika mkoa wa Dar es Salaam, tumekuwa wa kwanza kitaifa Tanzania nzima. Sasa hayo ni mafanikio ambayo wilaya yetu ya Kinondoni imeendelea kuyapata. Kwa nini tunafanikiwa? Tunafanikiwa kwa sababu tuna teamwork spirit. Tunafanya kazi pamoja na kila mmoja hapa kuna minimum supervision. Tunaishukuru serikali kuendelea kutuletea kwanza wakuu wa idara, niseme idara zote, wakuu wa idara wenye weledi, wakuu wa idara wanaojitambua, wakuu wa idara ambao wana utayari wa kufanya kazi. Wakuu hawa wa idara wamemwezesha na pengine wamepunguza kazi ya mkurugenzi kuwa na maximum supervision kwao, kwamba kila mmoja yuko focused kwenye kazi, na hiyo ndiyo siri ya mafanikio katika wilaya yetu ya Kinondoni. Lakini la pili ni usimamizi. Halmashauri ni pande mbili. Halmashauri ni pande mbili. Ina upande wa technical ambao unaongozwa na mkurugenzi, lakini kuna upande wa siasa ambao ndio unasimamia mambo yanakwendaje, unaoongozwa na mimi pamoja na waheshimiwa madiwani. Watu sisi tukifanya kazi vizuri, tukishirikiana, tunaondoa stress. Kwa hiyo Kinondoni tunakwenda vizuri, na ninaomba niwaambie, niwaombe waheshimiwa madiwani, tumebakiza mwaka mmoja, tuendelee kwenda vizuri na tumalize vizuri, wala tusijitengenezee ajali huko mbele ya safari, na wala sisi tusiwe sehemu ya kumtengenezea mtu ajali katika maisha yake. Sawa sawa. Niliwahi kuzungumza hapa na leo nazungumza. Kila siku naendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba baraza hili la madiwani toka limeanza sijapata kesi zaidi ya zile za marosoroso, za mtu katekwa, kafichwa, hizo zipo. Sijapata kesi kwa waheshimiwa madiwani kwamba mtu kaugua, amelazwa, akapelekwa India, amekufa, tumemzika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, baraza hili bado liko salama. Na mtu akiwa kwenye dini, akiwa Muislamu, moja ya kazi ya kiongozi wa dini anakuhusia mema, anakukataza na mabaya. Na baba paroko na wachungaji kazi yao ni hiyo hiyo, si ndio? Hata kama yeye anafanya mabaya, lakini jukumu lake akisimama kwenye madhabahu anakuepusha wewe na mabaya, utende yaliyo mema. Sasa na sisi tutende yaliyo mema ili tumalize salama, tuweze kuuona ufalme wa mbinguni. Tumalize salama ili chama chetu kiendelee kutuamini na kutupa nafasi mbele ya nini? Mbele ya safari. Sisi kina Songoro Mnyonge hatutakaa hapa milele. Hii ni siti ya daladala. Unapoingia kwenye siti ya kwenye daladala, unataka kuuliza aliyekaa ni nani? Unachukua kitambaa unapangusa. Wewe unataka uwahi kukaa kwenye siti ili uende safari yako ukiwa umetulia. Kwa hiyo na sisi hapa tutengeneze mazingira hayo. Tuaminiane, tusipigane shoti, lakini tuwe na subira, na anayesubiri yuko na Mungu. Anayesubiri atapata mafanikio makubwa sana baadaye. Hizi kanuni mtazizingatia, hizi kanuni mtakuwa mnazisoma. Mnamwita naibu meya kwenye ziara huko kwenye makata yenu, mnataka aje afanye nini? Msivuruge halmashauri. Nanisikia? Ibara ya 78 ya kanuni hizi. Ukizipata hizi kanuni jamani, wala hakutakuwa na nini? Na shida. Na naombeni wote mkasome ibara ya 70 na ngapi? Mjumbe wa halmashauri, nisikilize, anaweza kutembelea eneo, jengo au shughuli za ujenzi zinazotekelezwa na au kwa niaba ya halmashauri, na anaweza kutuma taarifa kwa mkurugenzi akieleza sababu za matembezi yake ili aweze kupangiwa wataalamu wa mradi au shughuli husika kwa ajili ya kupata maelezo ya kitaalamu. Ninawaomba tusiende kwenye maeneo ya miradi ukaenda na waandishi bila kuwa na wataalamu. Ukienda ina maana tutakosa maelezo ya wataalamu, tutakuwa sisi wenyewe tunaenda kuivuruga halmashauri. Miradi ni ya kwetu, lakini sisi wenyewe tunaenda kuzungumza mambo ambayo tukutakiwa kufanya nini? Kuyazungumza. Mbili, mjumbe wa halmashauri anapotembelea shughuli za miradi ya maendeleo inayotekelezwa kwa niaba ya halmashauri hataruhusiwa kutoa maelekezo au maagizo ya kitaalamu awapo kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo tusije tukaenda, ndugu zangu, tukasema sema maneno yakatugonganisha. Nawapeni funzo. Mimi kesho nitakuwa sio meya hapa. Huyo meya atakayekuja aje ajue haya. Sije ukaibuka ukaenda mahala ukaleta commotion ya hatari hapa, tukaanza kusema vipi bwana, vipi? Lakini inasema baada ya diwani kutembelea maeneo au majengo kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni hii, na anaona kuna umuhimu wa kutoa maoni au mang'amuzi yake juu ya matembezi hayo, atafanya hivyo kwa kuwasilisha maoni au mang'amuzi yake kwa mkurugenzi ambaye atafanyia kazi au kuyapeleka kwa afisa anayesimamia kazi husika kwa utekelezaji. Mmenielewa vizuri? Ehe, kwa hiyo mkienda kule na ninyi silete shida. Nazungumza manake ukiwa meya ni diwani, ukiwa naibu meya ni diwani, na ukiwa diwani umetajwa hapo. Mara baada ya mjumbe kupeleka maoni na au mang'amuzi yake kwa mkurugenzi, mkurugenzi atatakiwa kujibu au kupeleka kwa afisa kwenye kumpeleka afisa kwenye mradi husika ndani ya siku 3 toka kupokelewa kwa barua ya taarifa hiyo. Ndio yale ambayo nilikuwa nayazungumza hapa kwamba hatuna sababu hapa ya Mheshimiwa Ane kubishana hapa kwenye kikao cha baraza. Kuna jambo ambalo tunaliona aliko sawa. Si Kaboto yuko pale, engineer, afisa biashara si yuko pale, mkaguzi wa ndani si yuko pale, mkurugenzi si yuko hapa? Si kila mtu anaweza kwenda kumuona na akatoa majibu? Yaani wala huna sababu, ni kanuni hizi. Sasa inawezekana hizi kanuni hamzisomi na hamtaki kuzisoma. Mnanielewa vizuri? Endapo maoni au mang'amuzi ya diwani hayawezi kufanyiwa kazi na mkurugenzi au afisa muhusika, basi atamshauri diwani kupeleka maoni na mang'amuzi yake kwa kamati inayohusika ili yachunguzwe zaidi na kuamuliwa. Ndio kamati zetu za kudumu. Kwa hiyo haipendezi wakati mwingine tukaogelea na maneno huko, wakati hapa tumewekewa kamati za nini ambazo tunatakiwa tukae. Na ndio maana hapa nilikuwa nawaambia kwenye baraza unatakiwa uongee hoja moja mara hii mara moja, lakini kwenye kamati ongea hata mara 20 ili jambo lako lipatiwe majibu. Bora uahirishe kamati, mwambie Vumi rudi ofisini katutafutie document. Na hapa kwenye vikao vyenu vya kamati imeshawahi kutokea. Imetokea je kutokea? Mnasema tuahirishe, tunataka tupate maelezo haya, mchumi nenda katuletee taarifa hii au Vumi katuletee taarifa hii ili tutoke hapa tuwe tumeelewa. Sita, inasema kamati za kudumu za halmashauri zinaweza kutembelea miradi ya maendeleo au shughuli yoyote inayotekelezwa na au kwa niaba ya halmashauri, ili mradi katika kutembelea miradi hiyo kamati itaongozwa na wataalamu wa mradi au shughuli husika ili kupata maelekezo ya kitaalamu. Ndio maana katika ziara zetu hizi tunazofanya za kamati, wakati nafungua baraza nilisema kwamba baraza letu limetanguliwa na mambo mawili. Jambo la kwanza nilisema kamati zimepata nafasi ya kufanya ziara. Tumefanya ziara, tujafanya ziara. Na katika ziara tuwe na room, waheshimiwa wajumbe. Tunapokaa hapa wataalamu wanaleta mapendekezo wa maeneo ya kwenda. Lakini sisi si viongozi tuko ndo kwenye field, tunaruhusiwa kikanuni kusema tunaongeza eneo hili, tunapunguza hili, ama tunaomba twende eneo fulani ambalo ninyi hamkufanya nini, hamkuliainisha. Na mkilisema hilo eneo, kwa kuwa wataalamu wapo, watatoa mtaalamu anayehusika na lile eneo, ili tukienda tuweze kupata majibu, ama tukitoa maelekezo wale wanaohusika na ule mradi wapokee maelekezo na kwenda kuyafanyia kazi. Hapo vipi? Ehe, Mwisho inasema hapa, kamati ya kudumu itatembelea miradi au shughuli za maendeleo kabla ya kikao cha kamati ambacho kitajadili mradi au shughuli husika. Sasa nimeyasema haya ndugu zangu, ilitokea shida hapa na mimi nikaulizwa maswali nikakosa majibu. Sawa, inawezekana tumefanya jambo lenye tija, lakini je, tukienda huko kwenye makata hivi, hapa hatutembei kwenye kata hizi ziara tunaenda kwenye kata. Sasa tukienda, hoja ni kwamba tunaweza tukatoa kauli ambazo zinaweza zikaleta mtafaruku. Tunaweza tukatoa kauli ambazo zinaweza zikatoa, na kibaya zaidi tunatembea na vyombo vya habari. Vyombo vya habari vyenyewe vinataka useme neno ili na wenyewe waende wakauze hilo neno, wakauze habari. Kesho mnaweza mkamweka mkurugenzi kwenye shida, kesho mnaweza mkamweka meya kwenye shida, kwamba fulani kaenda katoa tamko, lile tamko limeleta balaa. Na tuna vyombo vya habari, nyinyi mnajua kazi yake, wengine ni kunyosha maneno na wengine ni kupindua maneno. Kwa hiyo niwaombe sana, tunapotaka kufanya ziara, basi hizo ziara zipangwe kwa utaratibu. Meya yupo, mkurugenzi yupo, la kuna jambo twende tufuatane kwa pamoja kama tunavyoenda kwenye ziara zetu za kamati. And after all, halmashauri ya manispaa Kinondoni 100% inaongozwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ukienda ukazungumza vitu tofauti itaonekana unajipekenya wewe mwenyewe. Kwa hiyo nimeona niliseme hili kwa sababu mmetoa hoja hapo, tunakutaka, tunakutaka, tunakutaka. Kwa hiyo naomba kwa taarifa hii niliyosema, ziara zote ambazo tutazifanya ni zile ambazo zimeainishwa kwenye kanuni za nini, za kudumu za halmashauri. Tusianzishe ziara zetu ambazo
Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwenye kamati yetu ya uongozi na fedha ukiiongoza wewe na mkurugenzi wetu Hanifa Suleiman, mmekuwa mkifanya kazi nzuri. Tumekuwa na miradi mingi ikiwemo miradi ya elimu ambayo ndio kipaumbele chetu kwa mwaka huu. Niwaombe waheshimiwa madiwani, miradi hii tuendelee kuisimamia tukiwa tumepata mfano mzuri kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Makamu wa Rais, waziri wetu mkuu, mkuu wetu wa mkoa ambao wamekuwa wakifanya ziara mpaka wakati mwingine Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuonyesha mpaka wakati mwingine anafanya ziara usiku na mchana. Niwaombe waheshimiwa madiwani, manispaa yetu inatekeleza miradi mingi sana. Kwenye bajeti yetu ya mwaka huu ya bilioni zaidi ya bilioni 70 kuelekea bilioni 75, tumekuwa tukitekeleza miradi kila kata, hasa miradi ya elimu. Niwaombe waheshimiwa madiwani waendelee kuipitia miradi hii, msipuuze miradi ambayo inatekelezwa katika maeneo yetu. Tutakuwa tunawasaidia ama tunamsaidia Mheshimiwa Rais katika kutekeleza ilani ya CCM 2025 kuelekea uchaguzi wa mwakani. Lakini niwaombe sana watendaji wapokee ziara hizi za waheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, Mheshimiwa mstahiki meya na mkurugenzi na naibu meya, kama ni ziara ambazo zinatusaidia kutekeleza majukumu yetu na kumsaidia Mheshimiwa Rais kufikia malengo aliyoiweka. Kwa hiyo mimi mheshimiwa nimekuwa mfano, nimefanya ziara kata ya Tandale, Mheshimiwa Chief atakuwa shahidi, na ziara ile imekuwa imeleta matunda. Na niwahakikishie waheshimiwa madiwani wale ambao wamekuwa wakinisumbua na kuulizia ziara kwenye kata zao, nitakuja. Na juzi niliwaomba, jana niliwaomba waheshimiwa watendaji waendelee kutupokea. Lengo ni kuendelea kujenga nia ile ya Mheshimiwa Rais ya kutekeleza miradi kwa kiwango cha standard gauge.
Kundi la kwanza ilikuwa ni matengenezo ya barabara ya Mediterraneo ya kiwango cha lami Kawe. Kwa mradi huu ilitolewa pongezi kwa mkurugenzi na timu nzima ya wataalam kwa kazi kubwa iliyofanyika katika mradi ule.
Na tunazidi kuendelea kutoa pongezi. Hongereni sana, kazi iliyofanywa pale ni kubwa sana. Lakini la pili ilikuwa ni swala la uvamizi katika maeneo na kufanya ujenzi bila vibali. Kamati iliazimia ya kwamba ilitoa rai kwa Watanzania na wananchi wa manispaa ya Kinondoni kuacha kuvamia maeneo ya serikali, lakini na kuacha kujenga bila kuwa na vibali. Kwa kufanya hivyo ni kinyume na sheria, lakini pia imekuwa inaleta migogoro baina ya serikali na wananchi wake. Hivyo kamati iliazimia wananchi hawa ambao wana tabia hiyo kuacha mara moja ili kuweza kutengeneza amani katika maeneo yetu.